Naam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia iliyotukufu. Hii ni Sumtu Durari au Simtu Durari, inaitwa Sumtu Durari fi akhbari Maulidi Sayyidil Bashar. Maanake ni katika habari za kuzaliwa bwana wa viumbe, wa malahu min akhlaqin wa awsafin wa sairin au wasiyarin, na kile ambacho ni chake katika tabia na sifa na mienendo. Ndio maana hasa asili ya hiki kitabu Sumtu Durari. Vitabu kama hivi sisi tunasema ni vya maulidi, sio? Ni kweli kama hivyo, fi akhbari Maulidi Sayyidil Bashar, Na tunavisoma kwenye maulidi, tunavitumia kwenye hadhara tunazoita za maulidi. Lakini utakuta vitabu hivi ni muhimu sana kujifunza, kuvijua yaliyo ndani yake, sababu yanayotajwa humu ni mwenendo wa Mtume, na hata utakuta sehemu inayotaja kuzaliwa kwake ni ndogo sana, lakini sehemu kubwa ni kama tarehe yake na tabia zake kwa ujumla. Na ndio maana hata kikitabu katika hapa juu unwani yake imeambiwa ni Sumtu Durari fi akhbari Maulidi Sayyidil Bashar, maana ni kama uzi uliotungwa lulu. Durar ni jamu ya duri, Katika kueleza habari za kuzaliwa bwana wa viumbe, alafu wa malahu min akhlaqin wa awsafin wa siyarin, na vile vile kutaja sifa zake, tabia zake na menendo yake. Kwa bila shaka katika vitu vya kujifunza sana ni kujua tabia za Mtume, mwenendo wa Mtume, sifa za Mtume. Ni katika vitu ambavyo mtu anatakiwa ajifunze, avifahamu. Kwa hiyo haja ya kusoma sana vitabu kama hivi. Hiki kimetungwa na al-Imamu Imamu al-Aqtabi al-Arif billahi adalu alayhi as-Sayyid Ali bin Muhammad bin Husaini, ndiye alitunga kitabu hiki, bin Abdullah bin Sheikh al-Habshi Ali, ndio yakaitwa Maulidi ya Habshi, ambaye huyu alikuwa anaishi katika mji wa Seoul. Sawa. Bwana huyu ndo alitunga kitabu hiki, na kitabu hiki maulidi yaliyo katika kitabu hiki, yani hiki husomwa sana katika maulidi na Bani Alawi. Vipo vingine maulidi ya Alawia mengine ambayo husomwa, lakini haya imekuwa ni maarufu kwa huku kwetu sana. Tunaanza hapa mwanzo kabisa kwenye salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kitabu juu kabisa kimeandikwa wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyotukufu. Qur'anun Karimun, Suratul Qalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljannatu wa naimuha sadu liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alayhi, pepo na neema zake ni furaha kwa mwenye kumswalia na kumtakia amani na kumtakia baraka. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ee Bwana wetu mrehemu Muhammad. Malaha fil ufqi nuru kaukab, muda wa kung'aa katika pambizo nuru ya nyota. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ee Mola wa haki mrehemu Muhammad. Al-Fatih al-Khatim al-Muqarrab, mwenye kufungua, mwenye kuishiliza, mwenye kukurubishwa. Unaelewa? Mwenye kufungua kilichofungwa, au mwenye kufungua wa mwanzo. Na hii ni kama itakavyokuja huko mbele kutajwa. Iko riwaya kwamba kilichoumbwa mwanzo ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Kwa hiyo wa mwanzo, wa mwisho, wa mwanzo kuumbwa, wa mwisho kutumilizwa, kutumwa, kuletwa katika huu ulimwengu kama mjumbe. Ama mjumbe wa mwanzo ni Adamu alayhi salam, wa mwisho Muhammad al-muqarrab, mwenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Mola wangu, Bwana wetu, rehemu Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhabbab, mwenye kuchujwa, mwenye kuteuliwa, mwenye kupendekeshwa. Watu wakampenda. Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni mwenye kupendwa. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha badrun wa ghaba ghaihab, muda wa kung'aa Badri. Badri ni mwezi, Ni ule mwezi mkamilifu, kuanzia mwezi mchanga hilali, mwezi nusu qamar, na mwezi mkamilifu Badru. Kwa muda wa kung'aa mwezi mkamilifu, wa ghaba ghaihab, na kupotea giza. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma rihu nasrin bin nasri qad hab, muda wa kuwa upepo wa nusra umevuma kwa nusra. Muda wa kuwa upepo wa nusra, upepo uliobeba nusra. Nusra imefanywa kama ni kitu kinachosafirishwa na upepo, kama mvua inavyosafirishwa na upepo. Kwa hiyo hapa pana kufananizwa na mvua na ni nusra kufananizwa na mvua, alafu kuondoshwa mushabbahu bihi na lazim la mushabbahu bihi akanasibishiwa mushabbahi ambaye ni nasri, ambayo hii ni isti'aratu bil kinaya. Ndo akasema marihu nasrin bin nasri qad hab, muda kuwa upepo wa nusra umevuma kwa nusra. Ya Rabbi salli ala Muhammadin ma sarat al-isu batna sabsab, muda wa kwenda ngamia ndani ya ardhi iliyopana. Sabsab ni al-ardhu al-munbasitatu al-ba'ida, ardhi iliyopana ndefu inayofika mbali. Kwa muda wa kwenda ngamia katika ardhi iliyopana. Ya Rabbi salli ala Muhammadin wa kulli man lilhabibi yunsab, wa kulli man lilhabibi yunsab. E Mola wangu, e Bwana wetu, mrehemu Muhammad na kila ambaye ananasibishwa na mtume, kwa maana ali zake, ambapo ali kuna kauli ya kwamba ni wale ahlul bait, ndugu zake wale wanaonasibiana naye kinasaba. Wengine wanasema ali ni kila muumini aliyemfuata. Sawa. Na hili kulli man lilhabibi yusab inachukua maana zote. Kuna wanaonasibishwa kwake kuwa ni katika ndugu zake, kizazi chake, na kuna wanaonasibishwa naye kuwa ni katika wafuasi wake. Kwa hiyo ukiitwa Muislamu leo, basi umenasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammadin wa kulli man linnabii yasahab, mrehemu Muhammad na kila ambaye anasuhubiana na mtume. Kwa ubeti huu uliofuata unatilia nguvu kulli man lilhabibi yusab, kwa ni ali zake, Sababu ada ni kuswaliwa ali kisha sahaba. Ya Rabbi salli ala Muhammad waghfir wasamih man kana adhnab, msamehe ambaye awe ametenda dhambi. Sawa. Ya Rabbi salli ala Muhammadin waballigh kulla matlab, wafikishe wote kila matakwa. Waballigh kulla, wafikishe wote, kila mmoja katika sisi mfikishe kulla matlab, matakwa yote.
Rabbi salli ala Muhammadin wasluk bina rabbi khaira madhhab. Bwana wetu mrehemu Muhammad na tufikishe sisi Bwana wetu bora, na tupitishe sisi Bwana wetu bora ya njia. Ya Rabbi salli ala Muhammad waslih wasahil ma qad tasaab, natengeneza na lifanye jepesi lile kila ambalo limekuwa gumu. Waslih, natengeneza, wasahil, na lifanye jepesi, ma qad tasaab, lile ambalo limekuwa gumu. Ya Rabbi salli ala Muhammad ala albaraya jahan wa arhab, mtukufu wa viumbe kwa cheo, wa arhab, na mkundufu zaidi. Ya Rabbi salli ala Muhammad asdaqi abdin bilhaqi arab, mkweli mno wa mja aliyetamka haki. Katika waja wote waliotamka haki, basi yeye mkweli zaidi. Ya Rabbi salli ala Muhammadin khairil wara manhajan wa aswab, mbora wa watu kwa manhaj, njia, na mwenye kupatia zaidi wa watu kwa njia. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma tairu yumnin ghanna fa atrab, muda wa kuwa ndege wa baraka ameimba na amefurahisha. Yani muda wa kufurahisha ndege wa baraka na kuimba, muda wa kuimba na kufurahisha. Umeelewana eh? Ma katika fi'lu madhi. Sasa hii kuingia katika tairu ala niyati taqdim wa ta'khir, maneno haya asili yake ni maghanna tairun, maghanna tairu yumnin fa atrab, muda wa kuimba ndege wa baraka na akafurahisha, muda wa kuimba akafurahisha. Sawa jamaa, ma masdaria dharfia haingii katika ismu, inaingia katika fiili. Kwa ile fiili pale ghanna iko katika nia taqdim, na huwa inaingia katika fiili madhi. Ya Rabbi salli ala Muhammad ashrafi badrin fil kauni ashraq. Bwana wetu mswalie Muhammadi mtukufu zaidi wa mwezi uliozagaza katika ulimwengu. Mtume ni mtukufu wa mwezi, ni mwezi ulio mtukufu kuliko miezi yote uliozagaza katika ulimwengu. Na hii ni nini? Ni istiara, Na hiyo ashraka ni tarshihi. Sawa. Amefananizwa na mwezi katika kule kuongoza kwake. Mwongozo wake ni mwangaza, kama vile mwangaza wa mwezi, kama ambavyo mwezi ukiwaka kizani mtu huweza kutembea akaona wapi pa kupita, wapi pa kukanyaga, hatari ni ipi. Basi ndio yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoleta mwongozo wake katika kipindi cha upotevu, mwongozo ule ukaongoza lipi ndio sawa, lipi silo, lipi la kufaulu, lipi la kufelisha. Ya Rabbi salli ala Muhammad akrami da'in yad'u ila alhaqi, mtukufu zaidi wa mwenye kulingania anayelingania kwenye haki. Maanake ndiye mlinganiaji mtukufu kuliko walinganiaji wote wanaolingania kwenye haki. Ya Rabbi salli ala Muhammadin al-Mustafa as-Sadiq al-Musaddaq, mwenye kuchujwa, mkweli, mwenye kusadikishwa. Ya Rabbi salli ala Muhammadin ahla alwara mantiqan wa asdaq, mtamu zaidi wa watu kwa kutamka na mkweli zaidi. Sawa.
Tamu zaidi wa watu kwa kutamka, maanake maneno yake matamu sana, lakini wa asdaq, ni mkweli sana eh? Ya Rabbi salli ala Muhammad afdhal man bittuqa tahaqqaq, mbora wa ambaye amehakikika kwa takwa. Wote waliothibitika wakahakikika katika takwa, basi mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq, e Bwana wetu mrehemu Muhammad ambaye kwa ukarimu na kutekeleza ahadi amejipamba na tabia ya ukarimu na kutekeleza ahadi eh? Sawa. Ya Rabbi salli ala Muhammadin wajma min ash-shamli ma tafarraq, kusanya katika kusanyiko kile kilichotapanyika, kilichotapanyika kikusanye, kusanya tapanyiko letu, manake sisi kama kule kuna waliotapanyika tukusanye pamoja, jambo letu liwe moja eh? Ya Rabbi salli ala Muhammadin waslih wasahil ma qad ta'awwaq, tengeneza na sahilisha lile lililokuwa gumu, lililozuilika. Maana jambo lililo na kizuizi likawa gumu, basi litengeneze ya Rabbi na lifanye jepesi. Ya Rabbi salli ala Muhammadin waftah min alkhairi kulla mughlaq, nafungua katika kheri kila chenye kufungwa, kila kilichofungwa katika kheri ambacho hatukifikii kifungue tukifikie. Ya Rabbi salli ala Muhammadin wa alihi na ali zake na wa man bin nabii taallaq, na ambaye amefungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammadin wa ali wa man lin nabii yashaq, na ali zake na ambaye anampenda Mtume. Unaelewana eh? Ya Rabbi salli ala Muhammadin wa man bihabli nabii tawathaq, mrehemu Muhammad na ambaye ameshikamana ametegemea kamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye ametegemea kamba ya Mtume, maana ameufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitegemea kwamba utamuokoa mbele zake, au akitegemea shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana jamaa eh? Haya, tashia hapo inshallah.